On flight mode and use your Christ in Songs app as we're going to sing one song. So the Christ in Song app has the English SDA hymnal, and we want to sing one song from that hymnal, and it's number 522. And the song is called My Hope is Built on Nothing Less. And I really like the chorus because the chorus goes like this: On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand, all other ground is sinking sand. So yeah, that's why I said I really like those old hymns, because they're very deep and they summarize also what we've been talking about. And we also could express the chorus in other words. In Psalm 62 verse 5, it says, My soul, wait thou only upon God, for my expectation is from him. Amen. So this verse just emphasizes that we should rely on God as the source alone and not on people or possessions or personal plans or other things. So as we sing, we can just ponder upon these words. And I invite you to sing with us together the song from the English SDA hymnal, number 522, My Hope is Built on Nothing Less.
My hope is built in nothing less than Jesus' broad and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but to lean on Jesus' name. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. When darkness seems to veil his face, I rest on his unchanging grace. In every high and every gale, my anchor holds within the veil. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. His oath is covenant and blood support me in the waving flood. When all around my soul gives way, he then is all my hope and stay. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand.
When he shall come with trumpet sound, oh, may I then in him be found,
clear in his righteousness alone, faultless to stand before his throne.
In Christ the solid
rock I stand, all other ground
is sinking sand. All other ground is sinking sand. Amen. Okay, and we have also yesterday we were singing a song in Swahili from the songbook Wimbo ya Kristo. And we want to sing number 20 together. I invite you also to sing with us the beautiful song Mungu Wetu Yeye Mwamba.
Mungu wetu yeye mwamba, kimbilio taabuni, msaada penye shida, ulio Yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni. Mchana usiku yeye kimbilio taabuni, hivyo hatutaogopa, kwani yu karibu sana. Mungu wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni. Iwa yoyote yeye tu kimbilio taabuni,
Twajua
twajua yeye mlinzi aliye karibu sana. Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio
mwamba wetu
kutupumzisha,
yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni.
Thank you, praise team. Thank you, everyone, for singing and opening our hearts in song. So humbly, may I ask you to stand for a word of prayers. Our dear Heavenly Father, thank you for your mercy, thank you for your grace, and thank you for your loving kindness. And thank you for this wonderful Sabbath that you're here in our midst. We ask you to please open our hearts and speak to our hearts, dear Lord, that everyone would see the way we are delusional in ourselves. And as we continue with the lessons this morning, we pray that you may reach out to every heart that needs transformation and transform us, and let us all not come out of here as the way we came, but let us be renewed in heart and spirit. For we pray in the name of our Father, Lord Jesus. Amen. So happily welcome Dr. Mark, and I hope we all be blessed.
Amen. Ooh, aha. There we go. Do we want the projector on? Yeah, probably. Good morning. Yellow mic. Test, test, test. There you go.
Habari za asubuhi.
All right. Happy Sabbath. All right. And did you sleep well? Good. Good. There you go. All right. We're just getting the electronics figured out. Okay. It's a blessing to be here on Sabbath with you.
Kuwa hapa na pamoja nanyi
Okay. And to be able to share this time together.
na kushiriki na nyie.
Okay. And yes. So I just wanted to review what we covered last night.
Natamani kuweza kupitia kile ambacho tulijifunza jana usiku
because some people were missing.
kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao hawakuwepo.
So we started looking at our problem of sin.
Kwa hiyo tulianza kuangalia tatizo letu la dhambi.
We started looking at the fall of Adam and Eve
Tuliangalia anguko la Adamu na Hawa
and the basis of our sinful nature.
na tukaangalia msingi wa asili yetu ya dhambi.
And the very foundation of the sinful nature
Msingi wenyewe wa asili ya dhambi.
is a problem with our identity.
Msingi wa asili yetu ya dhambi ni tatizo la utambulisho wetu.
And it's where we, the creature, believe that we are a god.
Ni sisi viumbe tunapoamini kwamba sisi ni Mungu.
This happened to Lucifer.
Hili lilitokea kwa Lucifer.
It's a mystery because there's no possibility of a creature becoming a god.
Ni siri kwa sababu hakuna uwezekano wa kiumbe kuweza kuwa Mungu.
Right? But Lucifer began to think that the beauty and the capabilities that he had came from himself.
Lakini Lucifer alifikiria kwamba uzuri wake na uwezo aliokuwa nao ulitokana na yeye mwenyewe.
He came to believe that he was the source.
Alikuja kuamini kwamba yeye ndiyo chanzo.
And as we have learned with the law so far,
Na kama ambavyo tumejifunza kuhusiana na sheria mpaka sasa,
nothing that is created is the source.
hakuna ambacho kimeumbwa ambacho kinaweza kuwa chanzo.
And in fact, there's only one source,
Na hakika kuna chanzo kimoja tu, na huyo ni Mungu.
and that is God. Right? And the rest of us are like channels.
Na sisi wengine wote ni kama vipitishi,
We take in order to give,
tunapokea ili kutoa.
and what we take did not come from us,
Na tunachopokea hakijatoka ndani yetu.
and what we give does not come from us.
Na tunachotoa hakijatoka ndani yetu.
It comes from the source.
Kinatoka kwenye chanzo.
And Lucifer got this mixed up.
Sasa Lucifer alijichanganya katika hili.
And he presented that mixed up idea to Eve.
Na akaleta hilo wazo.
All right, we're switching microphones.
Na
Test, test. Test, test. Test, test. Test, test, test.
hello?
Yes, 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 yes.
All right, third microphone. Yes.
Hello?
Uh-huh.
Na akaleta hilo wazo lake, akaleta wazo lake lililochanganywa kwa Hawa.
Right. So Lucifer told Eve, if you eat this fruit, you will be like God.
Kwa hiyo Lucifer alimwambia Hawa kwamba ukila tunda hili utakuwa kama Mungu.
And somehow she believed this thing.
Na kwa kiasi fulani aliamini hilo jambo.
And Eve told Adam the same thing.
Na Hawa akamwambia Adamu jambo hilo hilo.
And somehow he believed the same thing.
Na kwa kiasi fulani aliamini hilo jambo.
And this fallen nature, this idea that I am a god,
Na hii asili ya dhambi ya kuamini kwamba mimi ni Mungu
has been passed on from generation to generation.
imerithishwa kizazi hadi kizazi.
And everybody in their sinful nature believes that they are a god.
Na kila mtu katika asili yake ya dhambi anaamini kwamba yeye ni Mungu.
But this is not on purpose,
Lakini hii sio makusudi
and it's not conscious.
na sio kwa kutambua.
But I'll prove to you this morning that you believe that you are a god.
But I will prove to you this morning that you believe you are a god.
Lakini asubuhi ya leo nitakuthibitishia kwamba unaamini kwamba wewe ni Mungu.
Now, we talked about the delusion last night,
Jana tulizungumzia kuchanganyikiwa,
and that in the delusion,
na kwamba katika kuchanganyikiwa
the one who is delusional does not know that they are delusional.
aliyechanganyikiwa hatambui kwamba amechanganyikiwa. Aliyechanganyikiwa hatambui kwamba amechanganyikiwa.
And so the problem with our delusion is it causes us to see things the wrong way.
Tatizo la kuchanganyikiwa kwetu kunatufanya tuweze kuona mambo kwa namna ya tofauti.
And when we see things the wrong way, we respond to things the wrong way.
Tunapotazama vitu kwa mtazamo usio sahihi, tunatenda kwa namna isiyo sahihi.
And we harm ourselves and we hurt others,
Tunajiumiza sisi wenyewe na kuumiza wengine,
even while we are trying to do things that are good.
hata pale tunapojaribu kufanya vile vilivyo vizuri.
And we ended with the illustration of an individual that is delusional,
Na tuliishia katika mfano wa mtu ambaye amechanganyikiwa,
and there is poison and medicine in the room.
na kuna dawa na sumu pale kwenye chumba chake,
And when they look at the poison, they think it's medicine.
na wanapoangalia ile sumu wanafikiri ni dawa,
And when they look at the medicine, they think it's poison.
na wanapoangalia ile dawa wanafikiri ni sumu.
So they keep going after the poison, thinking that it's medicine, and harming themselves.
Kwa hiyo wanaendelea kuiendea ile sumu wakifikiri kwamba ni dawa na wanaishia kujiumiza.
Now, if you are created to govern yourself,
Sasa kama umeumbwa kujisimamia,
to make your own choices,
kufanya chaguzi zako mwenyewe,
and God cannot make choices for you,
na Mungu aweza akafanya uchaguzi kwa ajili yako,
then if you are delusional and you make choices that are harmful, how does God fix it?
sasa kama umechanganyikiwa na unafanya maamuzi kutokana na kuchanganyikiwa kwako, Mungu anaweza kufanyeje?
If you keep going for the poison and he can't keep you from going for the poison, then how does he fix it?
Sasa ukiendelea kuiendea sumu na hawezi akakufanyia maamuzi, atafanyeje ili kuweza kukuzuia?
So let's look at another illustration to help us.
Kwa hiyo tuangalie mfano mwingine ambao utaweza kutusaidia.
Imagine that you live in a world that is half real and half not real.
Chukua taswira kwamba unaishi kwenye dunia ambayo nusu ni halisi na nusu sio halisi.
Half of the world is only a, what should I say? It looks like it's there, but it's not really there.
Dunia ambayo inaonekana kuwa ipo lakini haipo kiuhalisia.
If every time you go to a door, it functions like a door,
Kila unapoenda kwenye mlango unafanya kazi kama mlango.
if every time you walk over the floor, it functions like a floor,
Kila unapotembea sakafuni inaonekana kuwa kama ni sakafu.
if every time you see a wall and you push on it and it functions like a wall,
Kila wakati unapogusa ukuta inakuwa inaonekana kuwa kama ni ukuta.
would you ever question what you see?
Je, ungeweza kujiuliza kuhusiana na kile unachokiona?
Well, no, of course not.
Hautajiuliza.
But let's say that one day you're in a building
Lakini sasa tuchukulie siku upo kwenye jengo,
and you have to go to a bathroom.
halafu inabidi uende chooni.
And you really have to go to the bathroom.
Na ni muhimu uende uani.
And you see a sign for a bathroom down the hallway.
Alafu unaona kibao ambacho kinaelekeza kwenda uani.
And you start down the hallway and you see the bathroom at the end.
Unatembea katika ile korido, unaona choo pale.
And you're walking fast.
Na unatembea haraka.
And all of a sudden,
Na ghafla unagongwa.
and you're on the floor.
Alafu umedondoka chini.
And you have a broken nose.
Na pua yako imevunjika.
And you have a big lump on your head.
Alafu una uvimbe hapo kichwani mwako.
And you're looking around to see who hit you.
Na unajaribu kuangalia ni nani ambaye amekugonga.
But there's nobody. It's just you and the open hallway.
Lakini hamna mtu, ni wewe tu na ile korido ambayo iko wazi.
And so you get up and you reach out in front of you.
Kwa hiyo unanyanyuka na unasonga mbele kidogo.
And all you feel is a concrete wall, but all you can see is an open hallway to the bathroom.
Ukigusa hivi unachogusa ni ukuta, lakini ukitazama unaona tu kama ni korido ambayo liko wazi.
Would that make you question what you see?
Je, hilo litakufanya uanze kujiuliza kuhusiana na kile unachokiona?
Yes. Yes, you just had an effect that you did not expect from the cause.
Kwa hiyo ndio utajiuliza kwa sababu umeshaona matokeo ya kile ambacho kimekutokea na umeona kisababishi.
What you perceived was an open hallway, but what you actually ran into was a concrete wall.
Ulichotazama ilikuwa ni korido ambalo liko wazi, lakini ulichogusa ni ukuta.
And you got the effects of making a bad decision
Na unapata matokeo ya kufanya maamuzi mabaya
when you thought you were making a good decision.
wakati ulifikiri kwamba unafanya maamuzi sahihi.
You thought you were doing right when you were doing wrong.
Ulifikiri unafanya kitu sahihi wakati ulikuwa unafanya kitu kisicho sahihi.
And you got the effects of the wrong thinking you were doing right.
Unapata matokeo ya kisicho sahihi ukiwa unafikiria kwamba unafanya kitu sahihi.
All right, another scenario.
Mfano mwingine,
You go into a nice business building.
unaenda kwenye jengo la kibiashara
And across the entryway, there's a help desk on the other side.
na unapoingia kwenye ile jengo unakutana na sehemu ya maulizio,
And you want to go ask them a question.
alafu unataka kwenda kuwauliza swali.
And so you start walking across the hall.
Kwa hiyo unaanza kutembea kuelekea kwenye hiyo jengo,
And then all of a sudden, you disappear.
ghafla unapotea.
And you end up the next floor below.
Ghafla unaishia chini,
And you have a sprained ankle.
alafu na mguu wako umeumizwa.
And you look up.
Unaangalia juu. Unaangalia, lakini kila unachokiona ni sakafu.
And so confused, you kind of hobble along and you reach down and your hand goes through the floor.
Kwa hiyo unajaribu unashuka chini, unaanza kugusa ile eneo ambayo unaona sakafu, ghafla unaona kwamba mkono wako una uwezo wa kuingia ndani.
So at that place, there was no more floor.
Kwa hiyo kumbe pale palikuwa hapana sakafu.
But all you could see was floor.
Lakini wewe ulikuwa unaona sakafu.
So you made what you thought was a good decision.
Kwa hiyo ulifanya maamuzi ambayo ulifikiri ni sahihi,
Walk across the floor to go to the help desk.
ukiwa unatembea kuelekea katika eneo la maulizio,
When you actually made a bad decision,
wakati kiuhalisia umefanya maamuzi yasiyo sahihi,
which is to walk off the edge of a hole in the floor to the next floor below.
kwa kutembea na kudumbukia kwenye ile shimo ambalo ulifikiri ni sakafu.
And you got the effects of the bad decision even though you thought you were making a good decision.
Na unapata madhara ya kitu ambacho ya maamuzi mabaya ambayo ulifikiri kwamba ni maamuzi mazuri. Hello?
Mm-hmm.
Hello?
Yep. Volume.
Hello?
Aha. All right. So, God knows that we are delusional.
Kwa hiyo Mungu anafahamu kwamba tumechanganyikiwa.
And God knows that we see things the wrong way.
Na Mungu anaona kwamba tunatazama vitu kwa namna isiyo sahihi.
And God must not suspend cause and effect.
Kwa hiyo Mungu hapaswi kuachilia kisababishi na matokeo.
Because the effect is one of the only ways that he can wake us up to the delusion.
Kwa sababu matokeo ndiyo njia pekee ambayo anaweza akaitumia kutuamsha kutazama kisababishi.
If I think that the poison is medicine,
Nikifikiri kwamba sumu ni dawa,
and I drink the poison,
na nikanywa ile sumu,
and God does not allow me to get poisoned,
Alafu Mungu akazuia nisidhuriwe na ile sumu,
then I have no reason to question my belief that it's medicine.
kwa hiyo sitakuwa na nafasi ya kujiuliza kuhusiana na imani yangu kuhusiana na ile sumu.
But when I take the medicine, I take the poison thinking that it's medicine,
Lakini pale ninapokunywa ile sumu, pale ninapofikiri kwamba ni dawa,
and God allows me to be poisoned,
alafu Mungu akaruhusu ile sumu ikanidhuru,
then the poisoning helps me to question what I perceived.
kwa yale madhara yananisaidia kujiuliza kuhusiana na mtazamo wangu.
So God must allow and must, what should I say? God must maintain cause and effect
Kwa lazima Mungu aendeleze kisababishi na matokeo,
so that every good cause has a good effect
ili kila kisababishi kizuri kiweze kuwa na matokeo mazuri
and that every bad cause has a bad effect,
na kila kisababishi kibaya kiweze kuwa na matokeo mabaya,
so that by the effect I can reason that the cause was good or bad.
ili kupitia matokeo niweze kutafakari ikiwa kisababishi kilikuwa ni chema ama kibaya.
And I can begin to question whether what I perceive is correct or not.
Alafu nitaweza kujiuliza ikiwa mtazamo wangu ulikuwa sahihi ama haukuwa sahihi.
Now remember, we're told that the heart is deceitful above all things and desperately wicked.
Sasa kumbuka, tunaambiwa kwamba moyo ni mdanganyifu kuliko kitu chochote na una ugonjwa wa kufisha.
And after that verse, God says,
Na baada ya hilo fungu Mungu anasema,
I, the Lord, search the heart,
mimi Bwana ninauchunguza moyo,
I test the mind,
ninavijaribu viuno
even to give to every man according to his ways,
na kumpa kila mwanadamu kulingana na njia zake,
according to the fruit of his doings.
kulingana na matunda ya matendo yake.
This is not for punishment.
Hii sio kwa ajili ya adhabu.
God is not giving to every man according to his ways and according to the fruit of his doings to punish us.
Kwa hiyo Mungu hampi kila mwanadamu kulingana na njia zake na kulingana na matunda ya matendo yake ili kutuadhibu.
God is having the cause, is allowing the cause to come from the, I mean, allowing the effect to come from the cause
Kwa hiyo Mungu anakuwa anaruhusu matokeo yafuate baada ya kisababishi
so that he can reveal to us that the cause in our hearts is not right,
ili aweze kutudhihirishia kwamba kisababishi kilichomo mioyoni mwetu sio sahihi,
so that he can save us.
ili aweze kutuokoa.
Right? If God did not love us,
Kama Mungu angekuwa hatupendi,
he could make everything just go wonderful,
angeweza kuruhusu kila kitu tu kiende vizuri,
even while we were delusional and going in the wrong direction.
hata katika hali ya kuchanganyikiwa na kuwa na mwelekeo usio sahihi.
But no, he must rescue us.
Lakini sasa anataka kutuokoa.
David said, "Search me, O God, and know my heart.
Daudi alisema, E Bwana, nichunguze na ujue moyo wangu.
Try me and know my anxieties,
Nijaribu na ufahamu wasiwasi wangu,
and see if there is any wicked way in me,
na uangalie ikiwa kuna njia yoyote ya uovu,
and lead me in the way everlasting."
na uniongoze katika njia ya milele.
Now, when David prayed that prayer,
Sasa Daudi alipoomba hilo ombi,
God could have told him,
Mungu angeweza kumwambia
well, David, since you asked me,
kwamba sasa Daudi, kwa kuwa umeniomba,
you're an adulterer,
wewe ni mzinzi, wewe ni muuaji,
you're a murderer, you are a slanderer of my name.
wewe unatukanisha jina langu,
You will give people a reason to sin for thousands of years.
wewe utawapa watu sababu ya kutenda dhambi miaka 1000 baadaye.
And David would come back to God and say, no, no.
Na Daudi angeweza kurudi kwa Mungu na kusema hapana, hiyo sio kweli.
Am I not a man after your own heart?
Je, mimi sio yule ambaye ninakutafuta?
Do I not delight in your law?
Je, mimi sifurahii sheria yako?
Is it not my meditation day and night?
Je, neno lako sio tafakari yangu la mchana na usiku?
Do I not hate your enemies?
Je, sichukii maadui zako?
Right? David had every reason to believe that he was not that man.
Kwa Daudi alikuwa na kila sababu ya kuamini kwamba yeye sio mwanadamu wa namna ile.
So what did God have to do in order to convince David of what was in his heart?
Kwa ilimbidi Mungu afanye nini ili kuweza kumshawishi Daudi kuhusiana na kile kilichomo ndani ya moyo wake?
He had to allow what was inside to come spilling out.
Kwa ilibidi aruhusu kile kilichomo ndani yake kiweze kutoka nje.
He had to allow David's bottle
Ilibidi aruhusu chupa ya Daudi
to get spilled over
iweze kumwagika
so that what was inside of David
ili kile kilichomo ndani ya Daudi
would come spilling out.
kiweze kutoka nje.
Right? And so, thank you. Yes. We are so delusional
Kwa sisi tumechanganyikiwa sana
that God could look us in the eye
kiasi kwamba Mungu angeweza kutuangalia machoni
and tell us what's wrong with us
na kutuambia kile ambacho hakiko sawa ndani yetu, lakini tusingeweza kumwamini.
and we wouldn't believe him. So what he has to do
Kwa ambacho inabidi kufanya,
is he has to reveal it.
inabidi akidhihirishe.
He allows it to be demonstrated
Anakiruhusu kidhihirishwe
so that in the demonstration it becomes undeniable.
ili katika udhihirisho huo usiweze kukataa.
Now, if this is, let's say this is David,
Kwa tuchukulie kwamba huyu ni Daudi.
and I come along and I kick David over,
Kwa hiyo nakuja nampiga teke.
and some bad things come out.
Alafu vitu vibaya vinatoka.
Well, if David blames me
Daudi akinilaumu mimi
for what came out of him,
kwa kile ambacho kimetoka ndani yake yeye mwenyewe,
he's never going to learn anything.
hatajifunza kitu chochote.
Right? He'll never learn anything.
Hatajifunza chochote.
He'll just blame me for his response.
Atanilaumu mimi kwa mwitikio wake yeye mwenyewe.
Right? But if that's David,
Lakini kama huyu ni Daudi,
and I knock him over,
alafu nikampiga chini,
and in response David goes, "Oh, look what's in my heart."
alafu mwitikio wa Daudi ukawa, angalia kilichomo ndani ya moyo wangu.
Now David can learn a lesson.
Sasa Daudi anaweza akajifunza somo hapo.
Now the test and the trial, it reveals something that he now understands about himself.
Kwa hiyo kupitia jaribu hilo anaweza kutambua kile ambacho kimo ndani yake.
And in understanding what he did not know before,
Na kwa kuelewa kile ambacho alikuwa hajakielewa hapo mwanzo,
David can now recognize part of his delusion.
Daudi anaweza sasa kutambua kiasi fulani cha kuchanganyikiwa kwake.
And now he can cooperate with God in resolving that delusion.
Na sasa anaweza akashirikiana na Mungu katika kushughulikia huko kuchanganyikiwa kwake.
Right? So, if we were created to govern ourselves,
Kwa sasa kama tuliumbwa kujisimamia,
and if we are governing ourselves according to an internal delusion,
sasa kama tunajisimamia kutokana na kuchanganyikiwa kwetu,
and God cannot get inside of the delusion to fix it,
na Mungu hawezi akaingia ndani ya kuchanganyikiwa na kushughulika nako,
because it exists in our own self-government,
kwa sababu ipo ndani ya uwezo wetu wa kujisimamia.
and if we can only accept or reject information to bring it into ourselves,
Na ikiwa tunaweza kupokea ama kukataa taarifa inayoingia ndani yetu,
and if information cannot be forced into us,
na ikiwa taarifa haiwezi ikalazimishwa kuingia ndani yetu,
then one of the only ways that we will question our perception of truth
kwa hiyo njia pekee ambayo tutaweza kujiuliza kuhusiana na mitazamo yetu
is when it doesn't work.
ni pale ambapo haifanyi kazi.
Because truth will work.
Kwa sababu ukweli huwa unatenda kazi,
Error will dysfunction.
lakini uongo huwa haufanyi kazi.
And if what I think is truth is not working,
Na ikiwa kile ambacho ninaamini kuwa ni kweli hakifanyi kazi,
I must question whether it is truth.
lazima nijiulize ikiwa ni kweli.
Right? So God must maintain cause and effect for our good,
Kwa hiyo inabidi Mungu aendeleze kisababishi na matokeo kwa ajili yetu sisi,
right? So that by the effect we can know whether the cause was right or not.
ili kupitia matokeo tuweze kutambua ikiwa kisababishi kilikuwa sahihi ama hakikuwa sahihi.
If your truth isn't working, then it isn't the truth.
Ikiwa ukweli hautendi kazi, inamaanisha basi haukuwa ukweli.
It's a deception.
Ni uongo.
You are believing a lie as if it is true.
Ni kuamini uongo kana kwamba ni ukweli.
Right?
And God must allow the negative effects to come from the bad decisions we make,
Na Mungu inabidi aruhusu matokeo hasi yanayotokana na maamuzi yetu mabaya,
whether or not we were aware that those decisions were bad.
hata kama kwa kutambua ikiwa maamuzi yalikuwa mazuri ama si mazuri,
And this is so that we, in our delusion, might question our perception.
ili sisi katika kuchanganyikiwa kwetu tuweze kujiuliza kuhusiana na mitazamo yetu.
And God must allow the circumstances and situations that are there to knock our bottle over and allow what's inside to come spilling out,
Kwa hiyo inabidi Mungu aruhusu hali fulani fulani ziweze kutokea ili kilichomo ndani kiweze kutoka nje,
so that we can see what's in our hearts.
ili tuweze kuona kilichomo ndani ya mioyo yetu.
And since we live in society,
Na kwa sababu tunaishi ndani ya jamii,
then when I come spilling out,
ninapoanza kutoa kile kilichomo ndani,
I come spilling out on others.
naanza kukitoa juu ya watu wengine.
And then you spill out on others.
Alafu na mimi ninamwaga juu ya watu wengine,
And then they spill out on others.
na wenyewe wanamwaga juu ya watu wengine.
And there's a bunch of dominoes spilling out on others.
Kwa kila mtu anamwaga juu ya mtu mwingine.
And that is so that each individual can see what's in their own heart,
Hiyo ni kwa ajili ya kila mmoja wetu kuweza kuona kilichomo ndani ya mioyo yetu,
so that he can save us.
ili aweze kutuokoa.
It's not for us to blame the one before us.
Sio kwa ajili yetu sisi kumlaumu yule wa mwanzo.
Oh, I wouldn't have responded this way if you hadn't have said that.
Sio kwa kuanza kusema kwamba nisingekuwa na mwitikio fulani ikiwa wewe usingefanya hiki na hiki.
No, it's to recognize that what comes out of me can only come out of me because that was in me.
Ni ili kutambua kwamba kile kilichotoka ndani yangu kimetoka kwa sababu kimetoka ndani yangu.
So whatever happens,
Kwa chochote kitakachotokea,
don't blame the people, don't blame the circumstances
usilaumu watu, usilaumu hali yoyote kwa mwitikio wako,
for how you respond, because your response tells you what's in your heart.
kwa sababu mwitikio wako unakuambia kilichomo ndani ya moyo wako.
Jesus was treated very badly,
Yesu alifanyiwa vitu vibaya sana.
but there was nothing bad that because you were only a channel.
Yako vitakuwa ni vizuri. Yako vitakuwa ni vizuri.
Because you were only a channel.
Kwa sababu wewe ni kipitishi tu.
And all that can come out of the channel is what's in the channel.
Na chochote ambacho kinatoka nje ya kipitishi kipo ndani ya kipitishi.
And all that can be in the channel
Na chochote ambacho kipo ndani ya kipitishi
is what came from your source.
kinatokana na chanzo.
And if what's in your channel is bad,
Na ikiwa kilicho ndani ya kipitishi chako ni kibaya,
you know your source is bad.
unafahamu kwamba chanzo chako ni kibaya.
And if what comes out of your channel is good,
Na ikiwa kinachotoka ndani ya kipitishi chako ni chema,
then you know your source is good.
hivyo unajua kwamba chanzo chako ni chema.
And so we know from Jesus' response
Kwa hiyo tunafahamu kupitia miitikio ya Yesu
that he only ever had a good source,
kwamba yeye alikuwa na chanzo kizuri, baba yake,
his Father. And he never took another human being as his source.
na hakuwahi kumfanya mwanadamu mwingine yoyote kuwa chanzo chake,
Because the Bible says that people are not good, no, not one.
kwa sababu Biblia inasema wanadamu sio wema, hakuna hata mmoja.
And if at any time he would have taken another person as his source,
Na ikiwa kwa wakati wote angemfanya mwanadamu kuwa chanzo chake,
he would have taken what was not good,
angechukua kisicho chema,
he would have what is not good,
angeweza kuwa na kitu kisicho chema,
and he would give what is not good.
na angetoa kile ambacho sio chema.
Right? So God must allow the suffering that we hate,
Kwa Mungu inabidi aruhusu mateso ambayo tunayachukia,
because without it, we could never be saved.
kwa sababu bila mateso hayo hatutaweza kuokolewa.
Because without it, we would never question our delusion.
Kwa sababu bila mateso hayo hatutaweza kujiuliza kuhusiana na kuchanganyikiwa kwetu.
Without it, we would always blame everything that's outside of us or around us
Bila hayo mateso tutaendelea tu kulaumu vitu vingine vyote ambavyo vinatuzunguka
for the problems that only come from inside of us.
kwa matatizo ambayo yanatoka ndani yetu sisi wenyewe.
And without it, there would be no way of setting us free from the deception of sinful nature.
Na bila hiyo hatutaweza kuokolewa kutoka katika asili ya udanganyifu.
So every consequence that God gave for sin
Kwa hiyo kila matokeo ambayo Mungu alitoa kwa ajili ya dhambi
was for the salvation of the sinner.
ilikuwa ni kwa ajili ya wokovu wa yule mdhambi.
When he He gave the curse of multiplied sorrow and conception,
Alipotoa ile laana ya kuongeza uchungu wa kuzaa,
when he told Eve she would have painful childbirth,
alipomwambia Hawa kwamba atazaa kwa uchungu,
when he said that the husband would rule over the wife,
aliposema kwamba mume atamtawala mke,
when he cursed the ground,
alipolaani ardhi
and he told them you would toil for food,
na akasema mtakula kwa jasho,
and that it would bring forth thorns and thistles.
na kwamba itazaa miiba,
And from death you are, and to death you shall return. I mean, dust you are, and from dust you shall return.
na akasema mmetoka mavumbini na mavumbini mtarudi.
Everything, every one of those consequences
Kila moja ya matokeo hayo
was necessary in order for us to see our condition.
ilikuwa ni muhimu ili kutuwezesha sisi kutambua hali zetu.
You see, we have an internal problem,
Unajua tuna tatizo la ndani,
a very significant internal problem.
tatizo kubwa la ndani.
And God must externalize the problem
Na Mungu inabidi alitoe hilo tatizo nje
for us to see it.
ili tuweze kuliona.
So all around you,
Kwa hiyo kote kunako kuzunguka katika asili
in nature and in human interactions,
na katika kuingiliana na watu,
you see manifestations of the inside problem.
unaona udhihirisho wa tatizo lililomo ndani.
So by the things we come into contact with, we can begin to understand what's going on inside of our hearts.
Kwa hiyo kupitia vitu ambavyo tunaingiliana navyo tunaweza kuona kile ambacho kimo ndani yetu.
It's not a curse for our destruction.
Sio laana kwa ajili ya kutuharibu.
It's simply that sin is a curse.
Kwa urahisi tu ni kwamba dhambi ndio laana yenyewe.
And God must allow these things in order to help us see our condition
Na Mungu inabidi aruhusu hivi vitu ili tuweze kutambua hali zetu, ili tuweze kuokolewa.
so that we can be saved. Desponding soul, take courage,
Roho iliyopondeka ajipe moyo,
even though you have done wickedly.
ingawa umetenda maovu.
Do not think that perhaps God will pardon your transgressions
Usifikiri kwamba pengine Mungu atasamehe dhambi zako
and permit you to come into his presence.
na kukuruhusu kuja katika uwepo wake.
God has made the first advance.
Mungu amechukua hatua ya kwanza.
While you were in rebellion against him,
Ukiwa katika ukaidi dhidi yake,
he went forth to seek you.
alitangulia kukutafuta.
With the tender heart of a shepherd, he left the 99 and went into the wilderness to find that which was lost.
Kwa moyo wa upole na kwa moyo wa upole aliacha wale kondoo 99 na kumwendea yule mmoja aliyepotea.
The soul bruised and wounded and ready to perish,
Roho ambayo imepondeka na kujeruhiwa na ikiwa tayari kupotea,
he encircles in his arms of love and joy,
anaizungushia mikono yake ya upendo na furaha.
and he joyfully bears it to the fold of safety.
Na kwa furaha anairejesha katika usalama.
All right. That is the love of God manifested towards us.
Huo ndio upendo wa Mungu ukidhihirishwa kwetu.
All right. Now, what are some evidences that I believe that I am a God?
Kwa hiyo ni vithibitisho gani vinaonyesha kwamba ninaamini kwamba mimi ni Mungu?
If I am a God,
Kama mimi ni Mungu, kwa ninajimiliki.
then I am my own. That means that I see myself as the source of what I give away.
Kwa hiyo inamaanisha mimi nakuwa ninaona mimi ndo chanzo cha yale yote ninayoyatoa.
So I think that I love my wife with my love.
Kwa hiyo nakuwa ninafikiri kwamba ninampenda mke wangu kwa upendo wangu mimi.
I think I respect my parents with my respect.
Ninafikiri ninaheshimu wazazi wangu kwa heshima yangu mimi.
I think I understand my children with my understanding.
Ninafikiri ninaelewa watoto wangu kwa uelewa wangu mimi mwenyewe.
And if I am giving these things to them,
Na ninapotoa hivi vitu kwao,
then I have the expectation that they will give the same things back to me.
kwa hiyo na mimi nakuwa na mategemeo kwamba na wao watanipatia hivyo vitu kama nilivyovitoa.
And to the degree to which I invest in them
Na kwa kiasi ambacho ninawekeza kwao,
is the degree to which I expect them to invest in me.
ndo kiasi ambacho na mimi nategemea na wao wawekeze kwangu.
And if they give me more than I gave them, that's fine.
Na wakirejesha zaidi ya kile nilichowapatia, hiyo ni vizuri.
But if they return less than what I gave, oh, that's not good.
Lakini wakirejesha kile ambacho ni kidogo kuliko nilichowapatia, hiyo naona sio vizuri.
Also, if I am my own,
Na ikiwa ninajimiliki,
then I believe that what you did and what you said
basi ninaamini kile ulichofanya ama ulichosema ilikuwa kuhusiana na mimi.
was about me. Right? So I take it personal.
Kwa hiyo naanza kukichukulia dhidi yangu.
Now, if I am God, then I am the source.
Kwa hiyo kama mimi ni Mungu, basi mimi ni chanzo.
And so I can give from myself.
Kwa hiyo inamaanisha ninatoa kutoka ndani yangu.
And so now I can love you with my love.
Kwa sasa naweza nikakupenda kwa upendo wangu.
And now I give, but I give in order to receive something in return.
Kwa hiyo sasa ninatoa ili niweze kurejeshewa.
Right? So if I say, I love you,
Kwa hiyo nikisema ninakupenda,
is that a statement of fact or is that a request?
hiyo inakuwa ni sentensi ama ni ombi.
If I say, I love you,
Nikisema ninakupenda,
and you say, okay, the microphone. Uh-huh. Is it down? Uh-huh.
halafu ukajibiwa kwamba sawa. Ikiwa ukimwambia mtu ninakupenda alafu akakujibu sawa,
If I say I love you and you say, well, that's your problem.
Ukimwambia mtu ninakupenda alafu akasema hilo ni tatizo lako.
If I say I love you and you say, well, I don't love you, get your head checked.
Ukimwambia mtu nakupenda alafu akakwambia mimi sikupendi, kacheki kichwa chako vizuri.
Well, how long am I going to say I love you?
Utaendelea kusema nakupenda kwa muda gani?
Yeah, not very long.
Sio kwa muda mrefu sana.
Right? Because I love you is not for you.
Kwa sababu unaposema nakupenda sio kwa ajili yako wewe.
I love you is for me.
Nakwambia nakupenda kwa ajili yangu mimi.
Because when I say I love you,
Kwa sababu unaposema nakupenda
that's like me trying to catch a fish.
ni kama mimi najaribu kukamata samaki.
I want you to say,
Ninakuwa nataka usemaje?
I love you too.
Nakupenda pia.
And as long as I say I love you,
Kwa kadri unavyosema ninakupenda
and you say I love you too,
na unavyorejesha kwamba nakupenda pia, basi nasikia raha.
it's okay.
Ni vizuri.
Right? So I love you is not for you.
Kwa hiyo ile sentensi ya nakupenda sio kwa ajili yako wewe.
I love you is for me,
Kwa hiyo ninakupenda inakuwa kwa ajili yangu mimi,
so that I might be loved by you.
ili niweze kupendwa na wewe.
But the only way that I'm going to get the love
Lakini njia pekee ambayo nitaweza kupata upendo wako
is to give the love.
inabidi nikupatie upendo.
So I give
Kwa hiyo ninatoa ili niipokee.
to receive. Right? That is selfishness.
Huo ni ubinafsi.
But we call it love.
Lakini sisi tunauita upendo.
Right? We call it love, but it's selfish.
Tunauita upendo lakini ni ubinafsi.
Right? When you are a god, but you're not,
Pale unapojiona ni Mungu alafu sio Mungu,
when you're a creature, but you think you're God,
unapokuwa ni kiumbe lakini unajiona kuwa ni Mungu,
you cannot help but be selfish.
lazima utakuwa mbinafsi.
There is no option to not be selfish
Yaani hakutakuwa na namna nyingine zaidi ya kuwa mbinafsi katika asili yetu ya dhambi.
in our fallen nature. If I am God, now I am dependent upon others
Ikiwa mimi ni Mungu, sasa ninakuwa tegemezi kwa watu wengine.
because I cut myself off from God as my source,
Kwa sababu nimejiondoa kwa Mungu na kumuondoa kama kuwa chanzo changu,
but I still need a source.
lakini bado ninahitaji chanzo.
So now I turn to people as my source.
Kwa sasa ninageukia watu waweze kuwa vyanzo vyangu.
And so now I need you to be a God to me.
Kwa sasa ninahitaji wewe uweze kuwa Mungu kwangu.
I need you to be what I need.
Ninahitaji wewe uweze kuwa kile ninachokihitaji.
And I need love.
Na ninahitaji upendo.
So I need you to be loving.
Kwa hiyo ninahitaji wewe uweze kuwa mtu wa kupenda.
I need truth.
Ninahitaji ukweli.
I need you to speak truthfully to me.
Kwa hiyo ninahitaji kwamba wewe uweze kuwa mkweli kwangu.
I need faithfulness.
Ninahitaji uaminifu.
So I expect you to be faithful to me.
Kwa hiyo ninategemea uweze kuwa mwaminifu kwangu.
I need acceptance.
Ninahitaji kukubalika.
So I expect you to accept me.
Kwa hiyo ninategemea uweze kunikubali.
And I don't need just a little love.
Kwa sihitaji tu upendo kidogo, ninahitaji upendo uliokamilika.
I need complete love. I don't need some truth.
Sihitaji ukweli kiasi, ninahitaji ukweli wote.
I need all truth. I don't need faithfulness sometimes.
Sihitaji uaminifu kwa wakati mwingine,
I need faithfulness all times.
ninahitaji uaminifu wakati wote.
So when I turn to a person to get those things,
Kwa unapomgeukia mwanadamu kupata hivyo vitu, ninavipata?
do I get those things? No.
Hapana.
No.
Hapana.
You might say, okay, well, some.
Unaweza ukasema pengine kidogo huwa napata.
Okay, so let's say that you're married
Tuchukulie kwamba uko katika ndoa,
and your spouse is faithful to you 4 days out of a week.
alafu mwenzi wako ni mwaminifu siku 4 ndani ya juma.
Right? That's the majority. Right? It's more than 50%.
Na hiyo ni kwa kiasi kikubwa, siku 4 ndani ya juma.
So they're mostly faithful to you, right?
Kwa kiasi kikubwa ni mwaminifu.
No? Would you like a spouse that's faithful to you 4 days a week?
Je, ungependa mwenzi ambaye ni mwaminifu kwako kwa siku 4 ndani ya juma?
No, because that's not faithfulness.
Hapana, kwa sababu huo sio uaminifu.
What if your spouse is faithful to you 29 days a month?
Je, mwenzi wako akiwa mwaminifu siku 29 ndani ya mwezi,
Is that faithful?
je, huo ni uaminifu?
No.
Hapana.
What if your spouse is faithful to you all of your marriage but one day?
Je, kama mwenzi wako ni mwaminifu siku zote za ndoa yenu kasoro siku moja,
Is that okay?
hiyo ni sawa?
No.
Hapana.
Why?
Kwa nini?
Because faithfulness is only faithfulness if it is completely faithful.
Kwa sababu uaminifu unakuwa ni uaminifu pale ambapo unakuwa umekamilika.
Any bit of infidelity means that it's not faithfulness anymore.
Kwa hiyo kutokuwa mwaminifu hata kwa kiasi kidogo kunakuwa sio uaminifu kabisa.
And we were created for perfection.
Na sisi tuliumbwa kwa ajili ya ukamilifu.
So
Kwa ninapotegemea wengine
I become a slave to them.
ninapotegemea wengine ninakuwa mtumwa kwao.
Because now I need them in order for me to be okay.
Kwa sababu sasa nakuwa ninawahitaji wao ili mimi niweze kuwa sawa.
And I need them to be a certain way in order for me to be okay.
Kwa ninahitaji wao waweze kuwa namna fulani ili mimi niweze kuwa sawa.
And so now I bind myself to others
Kwa sasa ninakuwa nimejishikiza kwa wengine,
and I hold on to them,
ninawashikilia
trying to get from them the things that I need.
nikijaribu kupata vile vitu ninavyovihitaji.
And if I think they have anything that I need,
Na napofikiri kwamba wana chochote ninachokihitaji,
now I am dependent upon them.
sasa ninawategemea,
I need them to give me that thing.
ninawahitaji waweze kunipatia kile kitu,
And now they can manipulate me.
na sasa wanaweza wakanikandamiza.
Now they can control me.
Sasa wanaweza wakanitawala.
Because they can say, okay, well, if you do this, I will love you.
Kwa sababu sasa wanaweza wakaniambia ukifanya hivi nitakupenda.
Or if they say, if you do that, I won't love you anymore.
Na sasa wanaweza wakaniambia ukifanya hivyo mimi sitakupenda tena.
And so they can control you by trying to offer to you what you need
Kwa sasa wanaweza wakaanza kukutawala kwa kutoa kile unachokihitaji
or threatening to take away from you what you need.
au kukutishia kuondoa kile ambacho unakihitaji.
And as long as you think they can control what you need,
Na kwa kadri unavyofikiri kwamba wanaweza wakadhibiti kile unachokihitaji,
then you are subject to their manipulation.
kwa sasa utakuwa ni mtumwa kwa ukandamizi wao.
You see, nobody else can really control you.
Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye anaweza akakutawala.
It's only our own delusion
Ni kuchanganyikiwa kwetu,
that causes us to think that they possess something that we need.
kunako tusababisha tufikiri kwamba wana kile tunachokihitaji.
And by our own delusion,
Na kupitia kuchanganyikiwa kwetu
we then give them the power to control.
tunawapatia nguvu ya kututawala.
But if I understood that they do not possess anything that I need,
Lakini kama ningetambua kwamba hawana chochote ambacho ninakihitaji,
that they aren't the source of anything that I need,
kwamba wao sio chanzo cha chochote ninachokihitaji,
and that they can never remove from me anything that I need,
na kwamba hawawezi wakatoa chochote ambacho ninakihitaji,
then they could never manipulate me.
basi hawawezi wakanikandamiza.
They could never control me.
Hawawezi wakanitawala.
We can only be controlled by others by a delusion,
Tunaweza tukatawaliwa na wengine kwa kuchanganyikiwa tu, kuchanganyikiwa kwetu.
our own delusion, right? Which means that to be free,
Kwa hiyo inamaanisha kwamba ili kuweza kuwa huru
they don't have to change.
hawapaswi kubadilika.
Only I have to change.
Ni mimi ndio natakiwa nibadilike.
God can set me free
Mungu anaweza kaniweka huru
without changing anyone or anything around me.
bila kumbadilisha mtu yoyote ama kitu chochote kinachonizunguka.
Because my prison is not around me,
Kwa sababu gereza langu halinizunguki,
my prison is inside of me.
gereza langu liko ndani yangu mwenyewe.
And I am the one who holds myself prisoner.
Na mimi ndio nimejifunga katika gereza.
But I do so because I believe lies.
Na nafanya hivyo kwa sababu ninaamini uongo.
I don't remain a prisoner because I want to be.
Sibaki kuwa gerezani kwa sababu ninataka kubaki hivyo.
I remain a prisoner because I believe it.
Ninabaki kuwa mfungwa kwa sababu ninaamini hivyo.
Now, if I am a god,
Kwa sasa kama ni mimi ni Mungu, lakini mimi sio.
but I'm not. If I'm a creature, but I think that I'm God,
Nikiwa ni kiumbe alafu ninaamini kwamba mimi ni Mungu,
and I'm dependent upon others,
alafu ninategemea wengine,
I was made for perfect goodness,
niliumbwa kwa ajili ya ukamilifu,
so I expect good from them,
kwa ninategemea mema kutoka kwao, alafu wao sio wema.
and they're not good, so there's disappointment.
Kwa hiyo kunakuwa na kukatishwa tamaa.
You will always be disappointed by others
Utakatishwa tamaa na watu
if you make them your source.
ukiwafanya kuwa chanzo chako.
If they're not your source, they can never disappoint you because you have no expectation from them for yourself.
Kama wao sio chanzo chako, hawawezi wakakukatisha tamaa, kwa sababu unakuwa huna mategemeo juu yao kwa ajili yako wewe.
Right? You get frustrated.
Unaghadhabika,
You try to manipulate and control them
unajaribu kuwatawala na kuwakandamiza,
because if they're not good enough,
kwa sababu wanaposhindwa kuwa wema,
you try to make them good enough so that your source can be good,
unajaribu kuwatengeneza kuwa wema ili chanzo chako kiwe chema, ili wewe uweze kuwa mwema pia.
so that you can be good. And if they're up,
Ikiwa wako juu, na wewe unakuwa juu.
you can be up. And if they're down, you go down with them.
Wakiwa chini, na wewe unashuka nao.
And if they're on the roller coaster,
Na wakiwa katika mawimbi ya juu na chini,
then you go on the roller coaster with them.
kwa na wewe unaenda nao katika mawimbi hayo.
Right? And you find that you need them to be happy in order for you to be happy.
Kwa hiyo unajikuta katika hali ambayo unawahitaji waweze kuwa na furaha ili na wewe uweze kuwa na furaha.
If you find yourself in that situation,
Ukijikuta katika hali hiyo,
you know they are your source.
utambue ya kwamba wameshakuwa chanzo chako.
Right? If I am a god, then again, I think it's about me.
Ikiwa mimi ni Mungu, ninakuwa nafikiri kwamba ni yote yanahusiana na mimi.
Right? So if you come spilling in my direction,
Kwa hiyo nikija nikamwagia yeye,
well, I think that what you say and what you do is about me.
anakuwa anafikiri kwamba kile ninachosema ninachotenda ni kwa ajili yake yeye.
And you just spilled over on me,
Na nimemwagia yeye.
and so now I take it personal.
Kwa sasa naichukulia kwamba ni dhidi yangu.
How dare you do that to me?
Ninaanza kulaumu kwa nini umefanya hivyo kwangu.
Right? Now, I'm sure around here you don't have anything called road rage, where people get angry at people for driving in front of them and cutting in front and so on.
Kwa anasema nafikiri tunafahamu ile hasira tunaweza kuwa tunapata mtu anapochomekea tukiwa tunaendesha.
Right? So there, what was it, last year? I think it was a year and a half ago. I was in a location,
Kwa hiyo mwaka mmoja na nusu uliopita
and this truck comes up and just pulls right in front of me.
kuna hili gari likaja tu ghafla likachomekea mbele yangu.
And we were coming up to a red light,
Na tulikuwa tunakaribia taa nyekundu.
and so we're already slowing down.
Kwa tulikuwa tumeshaanza kupunguza mwendo.
And now they get right in front of my bumper.
Kwa sasa amechomekea mbele yangu ghafla.
And I really have to hit my brakes hard not to run into them.
Kwa hiyo ilibidi tu nivute breki ili nisiweze kumgonga.
And of course, my initial thought was,
Kwa hiyo wazo langu la kwanza lilikuwa,
well, how dare you do that to me?
kwa nini unifanyie hivyo?
Well, what are you thinking?
Unawaza nini?
Right? You're almost creating an accident.
Ungeweza kusababisha ajali.
And then the light turns green.
Alafu taa inakuwa ya kijani.
And they go race around another car and pull in front of another one.
Akaenda tena akaenda akachomekea mbele ya gari lingine.
And then later they're around another car and pulling in front of another one.
Na tena akaenda akachomekea mbele ya gari lingine.
So when I said, well, how dare you do that to me?
Kwa sasa nilivyosema inakuwaje unanifanyia kitu kama hicho?
That was my delusion.
Huko ilikuwa ni kuchanganyikiwa kwangu.
The guy driving the truck doesn't even know who I am.
Huyu anayeendesha hata anifahamu mimi.
It's not like he was looking in the line and saying, oh, there's Dr. Mark. Let me do it to him.
Sio kana kwamba alikuwa kwenye foleni afu akawa anachungulia akaona, Dr. Mark yule pale, ngoja nimfanyie hivyo.
No, he didn't know who I was.
Hata hajui mimi ni nani.
He was just doing what he does.
Alikuwa anafanya tu kile ambacho ana kawaida ya kukifanya.
And I happened to be there.
Na ikatokea mimi nipo hapo.
It wasn't personal.
Kwa haikuwa kitu dhidi yangu.
It wasn't about me.
Haikuwa kuhusiana na mimi.
But my inner kind of I am God
Lakini ile hali ya kufikiri mimi ni Mungu
surfaces very easily.
inatoka haraka sana.
And I think things are about me.
Na kuwa nafikiri kila kitu kinahusiana na mimi.
And I had to learn the lesson.
Kwa hiyo ibidi nijifunze somo.
No, it's not about me.
Hapana, haihusiani na mimi, haihusiani na mimi.
It's just what's in their heart.
Ni kile tu ambacho kipo ndani ya moyo wake.
And it's spilling out.
Na sasa kinatoka.
And it just happened to spill out around me.
Na ikatokea tu kwamba ikanimwagikia mimi.
Now somebody can spill out.
Sasa mtu anaweza akatoa kilichomo ndani.
They can add your name to it.
Wanaweza kaweka jina lako ndani ya vile vinavyotoka ndani mwao.
And they can personally and purposefully sling it in your direction.
Na wanaweza kwa makusudi wakaielekeza kwako.
But it's still not about you.
Lakini bado haihusiani na wewe.
Because it couldn't come out of them if it wasn't in them.
Kwa sababu kisingetoka ndani yao ikiwa hakikuwemo ndani yao.
So what others say and do,
Kwa kile ambacho watu wanasema na kutenda, ni kuhusiana na wao.
it's about them. It's not about you.
Sio kuhusiana na wewe.
Don't take it personal.
Kwa usichukulie dhidi yako.
Right? But
Lakini
what comes out of you
nini kinachotoka ndani yako
is not about them.
haihusiani tena na wao.
It's only about you.
Ni kuhusiana na wewe.
So don't ever blame them for what comes out of you.
Kwa hiyo usiwalaumu kwa ajili ya kile ambacho kinatoka ndani yako.
Because it couldn't come out of you if it wasn't in you.
Kwa sababu kisingetoka ndani yako ikiwa hakikuwemo ndani yako.
Right? So if I'm a creature, but I believe that I am God,
Kwa hiyo kama mimi ni kiumbe alafu ninaamini kwamba mimi ni Mungu,
then I think I'm the owner.
ninakuwa ninaamini kwamba mimi ni mmiliki.
It's mine.
Ni changu.
Right? So it's my computer.
Kwa hiyo ni kompyuta yangu.
It's my backpack.
Ni begi langu.
It's my clothes.
Ni nguo zangu.
It's my body.
Ni mwili wangu.
It's my pain.
Ni maumivu yangu.
It's my capabilities and capacities.
Ni uwezo wangu.
That's my wife.
Yule ni mke wangu.
They're my children.
Hawa ni watoto wangu.
Right? Everything I see around me, I see it as mine.
Kila ninachokiona ninakiona kama ni changu.
But then I recognize, well, that one is your backpack, so I don't see your backpack as my backpack, but I see it as your backpack.
Kwa hata nikiona begi lako ninaliona kwamba hilo ni begi lako, sio la kwangu.
Right? And that camera, well, I would love for it to belong to me, but it belongs to somebody else.
Kwa hata ile kamera ningependa iwe ya kwangu, lakini inamilikiwa na mtu mwingine.
Right? But the things that I take as possession of my own, then I see it as mine.
Kwa hiyo chochote ambacho ninakuwa nacho ninaamini kwamba ni cha kwangu.
So if I'm preaching in this direction,
Kwa nikiwa ninahubiri katika mwelekeo huu,
and somebody takes the backpack and runs away,
alafu mtu akachukua begi akakimbia nalo,
then who's at loss?
nani anapata hasara?
I am. Right?
Ni mimi.
Because it's my backpack.
Kwa sababu ni begi langu.
So if I'm the owner,
Kwa kama mimi ni mmiliki,
then I'm the one that's at loss.
ni mimi ndio nimepata hasara.
Right? So,
Kwa hiyo,
who is the owner?
nani ni mmiliki?
All right, there's only one owner,
Kuna mmiliki mmoja tu, na ni Mungu.
and it is God. So, whose backpack does it belong to?
Kwa ile begi ni la nani?
God's. Right?
Ni la Mungu.
So if somebody comes and takes it and runs away with it,
Kwa mtu anapokuja analibeba na kukimbia nalo,
whose backpack went running away?
amekimbia na begi la nani?
God's backpack.
Begi la Mungu.
Yes. And whose child was it that was carrying the backpack and running away with it?
Na yule ambaye amechukua begi akakimbia nalo ni mtoto wa nani?
God's child.
Ni mtoto wa Mungu.
Yeah. And does God know where the backpack is going?
Na je, Mungu anafahamu begi linaenda wapi?
Yes. Does he know who took it?
Anafahamu anayechukua?
Yes, he does.
Ndiyo, anafahamu.
Did God know that it would be taken?
Je, Mungu alifahamu kwamba lingechukuliwa?
How long did God know it would be taken?
Mungu alifahamu kwa muda gani kwamba lingechukuliwa?
Forever. Yes. So did it take God by surprise?
Kwa hiyo ilimshangaza Mungu kwamba begi limechukuliwa?
No. He's not turning to Gabriel and going, "Oh, Gabriel."
Kwa Mungu ashangazwe eti akamgeukia Gabrieli anamwambia Gabrieli.
Oh no, what do I do now?
Anamgeukia Gabrieli anasema Gabrieli, nafanyeje sasa?
No, he already has a plan for what he's going to do about it.
Hapana, tayari ana mpango wa kile ambacho anaenda kukifanya.
Right? So, if I'm the owner,
Kwa kama mimi ni mmiliki,
not only is it my loss,
kwa sio tu ni hasara yangu, kwa inakuwa pia ni tatizo langu.
but it's my problem. And if it's my problem, then I'm the one that has to figure out how to fix it.
Na kama ni tatizo langu, kwa inabidi nitafute namna ya kuweza kushughulika na hilo tatizo.
I'm the one that has to chase the person down.
Kwa hiyo inabidi mimi ndo nimfukuzie huyo mtu.
I'm the one that has to find the backpack.
Inabidi mimi ndo nitafute hilo begi.
I'm the one that has to bring it back.
Inabidi mimi ndo nirudishe.
But I try to control time.
Kwa sasa naanza kutaka kutawala muda.
I try to control space.
Najaribu kutawala eneo.
I try to control people.
Naanza kutawala watu.
I try to control resources.
Naanza kutawala rasilimali.
I try to control finances.
Naanza kutawala pesa.
I try to control circumstances.
Naanza kutaka kutawala hali mbalimbali.
I try to control environment.
Naanza kutawala mazingira.
I try to control information.
Naanza kutawala taarifa.
I even try to control animals.
Naanza hata kujaribu kutawala wanyama.
And here I am trying to control all of these things in order to fix the problem.
Kwa niko hapa najaribu kutawala hivi vitu vingine vyote kwa ajili ya kushughulika na hilo tatizo.
And how many of those things can I control?
Na vitu vingapi hivyo naweza nikavitawala?
None of it. None of it. So if I'm trying to control it to fix the problem, but I cannot control it,
Kwa kama ninajaribu kutawala hivyo vitu ili niweze kushughulika na tatizo, lakini tena sina uwezo wa kuvitawala,
then I can never fix the problem.
kwa kamwe sitaweza kushughulika na tatizo.
And I'm under stress.
Kwa ninakuwa na msongo.
So now we try to fix the weather
Kwa sasa tunajaribu kutaka kuanza kushughulika na hali ya hewa.
because it's starting to rain.
Maana sasa imeanza kunyesha.
Right? Yes, so we'll give people a moment to move a little bit.
Ngoja tuwapatie watu muda wa kusogea.
Yes. So, all right, here is a perfect example.
Kwa sasa kuna mfano mzuri hapa.
Can you control the environment?
Unaweza ukatawala mazingira?
No, of course not.
Hapana, huwezi.
Right? Oh, sure, we would love to be able to control it.
Tungependa kuweza kutawala,
But we cannot control it.
lakini hatuwezi kutawala.
Right? Ah, yes. Lovely rain. All right. So it's perfect timing as well.
Kwa hiyo imekuja kwa wakati sahihi.
Control.
Kwa msongo huo unatokana na
Control.
kujaribu kudhibiti au kutawala kitu ambacho hutaweza kukidhibiti wala kukitawala,
And failing to control it.
na kushindwa kukitawala.
Now, one thing I will try to control is how wet the computer gets. Yes. All right. Drip on my head. Water drips. I wondered how much of a thatched roof would... All right. We'll just give time for people to rearrange.
Blue microphone.
Ana application kwenye simu yake
And it tracks the rain and so on.
na ina uwezo wa kuangalia hali ya hewa.
Now, of course, it depends on what kind of stations are picking up the radar.
Sasa huwa inategemeana na ni kituo gani ambacho kinapima hali ya hewa.
But this storm that just came through did not show up on the app.
Lakini hii mvua ambayo imepita haijaonekana kwenye hiyo application.
It shows rain south of us and it shows some rain north of us, but it didn't show any of the rain coming through right here.
Ilikuwa inaonyesha kwamba kuna mvua upande wa kusini na upande wa kusini kwetu na kuna mvua upande wa kaskazini kwetu, lakini hapa tulipo haionyeshi kwamba kuna mvua.
So it was the rain of the Holy Spirit.
Kwa hiyo ilikuwa ni mvua ya Roho Mtakatifu
Just promising that God is with us.
akiahidi kwamba Mungu yupo pamoja nasi.
Right? Amen. And yes, God is good. All right, so carrying on with this idea of I am the owner,
Kwa hiyo tunaendelea na wazo hili la kwamba mimi ni mmiliki.
when I think that I am the owner,
Ninapofikiria kwamba mimi ni mmiliki,
then I take ownership of relationships.
sasa ninaanza kumiliki hadi mahusiano.
And so now, if I take ownership of the relationship, I take ownership of the other person in the relationship as well.
Kwa ninapoanza kumiliki mahusiano, ninaanza hata kummiliki mtu ambaye ninahusiana naye.
And now I make myself responsible for how they
Kwa ninachukua jukumu juu ya jinsi anavyotenda katika mahusiano yetu.
And so if they are not behaving well, I make that my problem.
Kwa wanapokuwa hawaenendi vizuri, ninalichukulia kama ni tatizo langu.
And I make myself responsible for the outcome of the relationship.
Kwa hiyo ninawajibika na matokeo ya mahusiano yetu.
So I am the one that has to guarantee that the relationship turns out well.
Kwa hiyo mimi nitapaswa kuwajibika kwa jinsi ambavyo natakiwa kuwajibika mahusiano kuweza kuelekea kuwa mazuri.
And if it does not turn out well, then I make that my responsibility.
Na mahusiano yasipoenda vizuri, ninachukulia kwamba ni wajibu wangu.
So I myself try to guarantee the outcome.
Kwa mimi ninaanza kushikilia matokeo ya mahusiano yetu.
And to do that, I must somehow control the other person in the relationship
Kwa hiyo na ili kufanikiwa katika hilo, nitatakiwa kuanza kumtawala yule mtu mwingine ninayehusiana naye.
when they are not behaving well,
Wanapokuwa hawaenendi vizuri,
so that I can guarantee that they behave well,
ili niweze kuhakikisha kwamba wanaenenda vizuri,
so that the relationship turns out well.
ili mahusiano yaweze kuenda vizuri.
So as a parent with children, now I see it my responsibility to control their behavior.
Kwa kama mzazi na watoto, kwa naanza kuona ni wajibu wangu wa kutawala mienendo yao.
Now, it's true that you should train up a child in the way that he should go,
Ni kweli kwamba unapaswa kumlea mtoto katika njia impasayo,
and when he is old, he will not depart from it.
ili anapokuwa hata toka katika njia hiyo.
But sometimes we have the wrong idea of training up a child.
Lakini wakati mwingine tunakuwa tuna mtazamo usio sahihi kuhusiana na kuwafunza watoto.
If you are thinking of doing something wrong,
Unapofikiria kutenda jambo baya,
does God prevent you from thinking it?
Mungu anakuzuia kulifikiria?
No.
Hapana.
If you are making the choice to do something wrong, does God prevent you from making the choice?
Unapofikiria kufanya uchaguzi wa kitu kibaya, Mungu anakuzuia kufanya uchaguzi wa hicho kitu?
No.
Hapana.
If you attempt to do something wrong, does God prevent you from the attempt?
Unapojaribu kufanya kitu kibaya, Mungu anakuzuia kujaribu hicho kitu?
No.
Hapana.
No. If you decide that you're going to start smoking
Ukiamua kwamba sasa nitaanza kuvuta sigara,
and you go to the store, will God let you buy the cigarettes?
alafu unaenda dukani, Mungu atakuruhusu ununue sigara?
Yes, sure.
Ndiyo.
Will God let you light the cigarette?
Mungu atakuruhusu kuwasha ile sigara?
Yeah.
Ndiyo.
Will he allow you to put it to your lips?
Je, Mungu atakuruhusu kuweka ile sigara midomoni mwako?
Yes. Will he allow you to smoke it?
Je, atakuruhusu kuivuta?
Yes.
Ndiyo.
Sure. Will he allow you to do it without having consequences?
Je, atakuruhusu kufanya hivyo bila kuwa na matokeo?
No.
Hapana.
No.
Hapana.
You are free to make your own choices,
Uko huru kufanya uchaguzi wako,
but you are never free of the consequences.
lakini hautakuwa huru na matokeo ya uchaguzi wako.
And God does not, what should I say? God does not control our behavior,
Kwa hiyo Mungu huwa hatawali mienendo yetu,
but God always allows cause and effect.
lakini Mungu huwa anaruhusu visababishi na matokeo ya visababishi.
And he trains his
Alafu anafunza watoto wake kwa matokeo,
and you have no choice for the effect.
na hauna uchaguzi juu ya matokeo.
So in training the children,
Kwa katika kufunza watoto,
you never force them to behave a certain way.
hauwalazimishi kuenenda katika namna fulani.
They have the freedom to make their own choices.
Wana uhuru wa kufanya chaguzi zao wenyewe.
When they are old enough to understand the effects of the choices,
Wanapokuwa na kuwa na uwezo wa kutambua matokeo ya chaguzi zao,
but they are never free to make the choices without consequences.
lakini hawana uhuru wa kufanya chaguzi bila matokeo,
And they have no ability to choose what consequences they get.
na hawana uwezo wa kuchagua matokeo watakayoyapata.
And they get to learn by the consequences.
Kwa wanapata nafasi ya kujifunza kutokana na matokeo.
Katika malezi hauwalazimishi kuenenda katika namna fulani.
But if they make bad decisions,
Lakini wakifanya maamuzi mabaya,
you allow the consequences to come.
unaruhusu matokeo kuja
And they don't get a choice for that.
na hawataweza kuchagua matokeo.
And by the consequences, they get to decide whether they're going to do that again in the future or not.
Na kulingana na matokeo hayo wataweza tena kufanya maamuzi kama watarudia hilo jambo ama la.
Right? Many of our difficulties in life
Matatizo mengi katika maisha yetu
are because we are trying to control others.
ni kwa sababu tunajaribu kutawala wengine.
We try to control their behaviors.
Tunajaribu kutawala mienendo yao.
We try to control their beliefs.
Tunajaribu kutawala imani zao.
We try to control their attitudes.
Tunajaribu kutawala mielekeo yao.
But none of that is our responsibility.
Lakini hilo sio jukumu letu.
The moment that you try to control somebody else
Pale unapojaribu kutawala,
is the moment you know you have no self-control.
ndipo unagundua kwamba hauna nguvu ya kujidhibiti.
Because self-control controls what?
Kwa sababu nguvu ya kujidhibiti inadhibiti nini?
Self.
Inakudhibiti wewe mwenyewe.
Which means that self-control does not control who?
Inamaanisha nguvu ya kujidhibiti haimdhibiti nani?
Others.
Haidhibiti wengine.
Right? So the moment you are involved in controlling others,
Kwa pale unapoanza kutawala wengine,
you are not in control of self.
inamaanisha umeshindwa kudhibiti nafsi yako.
And the fruit of the Spirit is not in your life.
Na tunda la Roho halipo katika maisha yako.
When the Holy Spirit is working in your life,
Roho Mtakatifu anapotenda kazi ndani ya maisha yako,
one of the evidences is that you control yourself, but you do not control others.
ni utaona kwamba una uwezo wa kudhibiti nafsi yako, lakini haudhibiti watu wengine au hautawali watu wengine.
So when I recognize that in a relationship there are two people,
Kwa ninapotambua kwamba katika mahusiano kuna watu wawili,
and that I have my own self-government,
kwa hiyo ninaweza kujitawala mwenyewe
and they have their self-government,
na wenyewe wana uwezo wa kujitawala.
then I never try to get into their self-government.
Kwa sitajaribu kuingilia utawala wao.
They are free to think what they think.
Wapo huru kufikiri wanavyofikiri,
They are free to choose what they choose.
wapo huru kuchagua wanachokichagua,
They are free to believe what they believe.
wako huru kuamini kile wanachokiamini,
And I am as well.
na mimi pia.
And all I can do
Na kile ninachoweza kufanya,
is the only thing that I can guarantee
kitu pekee ninachoweza kwa neema ya Mungu,
by God's grace is how I relate to the other person in the relationship.
ni jinsi ninavyohusiana na yule mtu mwingine katika mahusiano.
I can never guarantee how they relate to me.
Siwezi kutawala kile vile wanavyohusiana na mimi.
In every relationship,
Katika kila mahusiano
I have a responsibility for how I influence others.
ninawajibika jinsi ninavyo nguvu yangu ya ushawishi juu ya watu wengine.
So what I say and what I do, I have a responsibility
Kwa ninawajibika,
for what they do with my influence.
lakini siwajibiki na kile ambacho
You see, in the life of Jesus,
unaona katika maisha ya Yesu
he had a lot of relationships that did not go well.
ana mahusiano mengi ambayo hayakuenda vizuri.
Right? I mean, his parents were trying to control him.
Hata wazazi wake walijaribu kumtawala,
His brothers were trying to control him.
kaka zake walijaribu kumtawala,
The rabbis were trying to control him.
walimu wa dini walijaribu kumtawala,
His disciples were trying to control him.
wanafunzi wake walijaribu kumtawala,
James and John's mother was trying to control him.
mama yake Yohana na Yakobo naye alijaribu kumtawala.
Peter denied him with cursing.
Petro naye kwa kuapa.
Judas betrayed him with a kiss.
Alafu Yuda alimsaliti kwa busu,
All of the disciples deserted him.
na wanafunzi wote walimkimbia.
And it really looked like not a single relationship was working out well.
Na pale ikaonekana kwamba hakukuwa hata na mahusiano yoyote ambayo yalienda vizuri
Except for maybe Mary and Mary.
zaidi ya Mariam na Mariam.
Right? So it didn't look very successful.
Kwa hiyo ilionekana kutokuwa na mafanikio.
But Jesus always acted appropriately in every relationship.
Lakini Yesu alienenda vizuri katika kila mahusiano yake.
He always took responsibility for his part,
Aliwajibika na sehemu yake
and he never took responsibility for their part.
na hakuwajibika na sehemu yao.
And so Jesus could never guarantee the outcome of a relationship.
Kwa hiyo Kristo hakuweza kudhibiti matokeo ya mahusiano.
And he did not make himself responsible for the outcome of a relationship.
Na hakuwajibika na matokeo ya mahusiano hayo.
He only took responsibility for his part of the relationship.
Aliwajibika tu na sehemu yake katika mahusiano.
And he did it well.
Na alifanya vizuri.
And he never tried to control somebody else
Na hakujaribu kutawala watu wengine
because he had perfect self-control.
kwa sababu alikuwa aliweza kujitawala nafsi yake.
All right. So this idea that we are the owner
Kwa hili wazo la kwamba mimi ni mmiliki
is a huge problem.
ni tatizo kubwa.
It affects every area of our life.
Inaathiri eneo kubwa la maisha yetu.
And it comes from this underlying idea that I am a god.
Na inatokana na hili wazo ya kwamba mimi ni Mungu.
And if I am the creature, but I think that I am God,
Na ikiwa mimi ni kiumbe alafu ninafikiria kwamba mimi ni Mungu,
then I think that I am the judge.
kwa hiyo ninafikiri kwamba mimi ni hakimu.
And so now I'm going to judge you by my standard.
Kwa sasa nitaanza kukuhukumu kulingana na kipimo changu.
And if you meet my standard, I'm happy with you.
Na ukifikia kipimo changu nina furaha.
And if you don't meet my standard, I will condemn you.
Na usipofikia kipimo changu nitakuhukumu.
Right? And so now I have bitterness and resentment towards you.
Kwa sasa ninakuwa nina uchungu na chuki dhidi yako.
Maybe I hate you.
Pengine ninakuchukia.
Something, right? Something I hold against you
Nina kitu ambacho ninacho dhidi yako
because you violated my law.
kwa sababu umevunja sheria yangu.
But I don't just judge you,
Lakini sikuhukumu wewe peke yako, ninajihukumu na mimi.
I judge me. And when I violate my law,
Na mimi ninapovunja sheria yangu ambapo mara nyingi ninafanya,
which I often do, then I condemn myself.
kwa ninajihukumu mimi pia.
And now I hold on to guilt,
Kwa sasa ninakuwa nina hatia.
self-condemnation, self-hatred, right?
Ninaanza kujihukumu. Ninaanza kujichukia.
So when I believe that I am a god,
Kwa ninapoamini kwamba mimi ni Mungu,
then I have conflict,
kwa ninakuwa na ukinzani, ninakuwa na misongo, ninakuwa na hatia, ninakuwa na uchungu, ninakuwa na chuki,
I have stress, I have guilt, I have bitterness, I have resentment, I have condemnation.
ninakuwa na hukumu.
Isn't it wonderful?
Je, sio je, ni kitu cha kustaajabisha?
Yeah, no. No, it's hell,
Hapana, ni kama jehanamu.
right? This is the experience of hell,
Huu ni uzoefu wa jehanamu.
right? So what are some evidences that I think that I am God?
Kwa ni vithibitisho gani ambavyo vinaonyesha kwamba ninafikiria kwamba mimi ni Mungu?
Well, ideologies or religions that use power to rule over others,
Kwa hiyo dini ambazo zinatumia nguvu kutawala wengine.
right? So when there's a belief that leads to the exercise of power over others,
Kunapokuwa na imani inayopelekea kutawala wengine,
then it comes from the idea that we are gods.
inatokana na ile wazo ya kwamba sisi ni miungu.
Atheists, agnostics, humanists,
Watu wasiomwamini Mungu na watu wasiomwamini Mungu
right? They believe that they're spiritually independent.
wanaamini kwamba wanaweza kujitegemea kiroho.
They believe that love and other things come from themselves,
Wanaamini kwamba upendo na vitu vingine vyote vinatoka ndani yao, kwamba wao ni vyanzo.
that they are the source. Science, with the theory of evolution,
Sayansi na ile nadharia ya uibukaji
believes that humans are the highest being.
Zinaamini kwamba mwanadamu ndiyo kiumbe cha juu kabisa.
That we are the highest and we made ourselves.
Kwamba sisi ni wa juu sana na tulijiumba.
Right? All of these are evidences that we believe that we are gods.
Vyote hivi ni vithibitisho kwamba tunaamini kwamba sisi ni Mungu.
And all of these are evidences that the heart is deceitful above all things and desperately wicked.
Na vyote hivi ni vithibitisho kwamba moyo ni mdanganyifu kuliko kitu chochote na una ugonjwa wa kufisha.
These are all evidences that I think that I am rich and increased with goods and have need of nothing.
Vyote hivi ni vithibitisho kwamba ninafikiri kwamba mimi ni tajiri na nina mali na sihitaji kitu chochote.
But I know not that I am wretched, miserable, poor, blind, and naked.
Na sijui ya kwamba mimi ni mnyonge na ni maskini na kipofu na ni uchi.
And of course, this is written to the church of Laodicea.
Na hii iliandikwa kwa kanisa la Laodikia.
And who is the church of Laodicea?
Na kanisa la Laodikia ni nani?
We are.
Ni sisi.
And what does the church of Laodicea believe about themselves?
Na kanisa la Laodikia linaamini ni vipi kuhusiana na wenyewe?
We are rich and increase with goods and have need of nothing.
Kwamba sisi ni matajiri na tuna mali na hatuhitaji kitu chochote.
Who is it that's rich?
Ni nani ambaye ni tajiri?
God. Who is it that's increased with goods?
Nani ambaye ana mali?
God.
Ni Mungu.
Who is it that needs nothing?
Ni nani ambaye hahitaji kitu chochote?
God.
Ni Mungu.
So who does Laodicea believe that they are?
Kwa Laodikia inaamini kwamba yeye ni nani?
God.
Ni Mungu.
God. Laodicea believes that they are gods.
Laodikia anaamini kwamba yeye, wanaamini kwamba wao ni Mungu.
And until we realize that,
Na ni mpaka tutakapolitambua hilo,
there is no hope for the delusion.
hakuna tumaini katika kuchanganyikiwa huku.
We must recognize the diagnosis first
Lazima tutambue ugonjwa kwanza
before we will accept the treatment.
kabla hatujakubali matibabu.
We are wretched, miserable, poor, blind, and naked.
Sisi ni wanyonge, ni maskini, ni vipofu na tuko uchi.
We are not the source.
Sisi sio chanzo.
And God is so patient with us.
Na Mungu ana uvumilivu sana juu yetu.
Right. God is so patient. All right, now I lost my mouse. Where'd the mouse go? Ah, there it is. All right. So, let's see.